Katika ofisi ndogo za Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU jijini Dar es Salaam. Leo tumewaita hapa leo kwa habari moja tu kubwa, na habari ambayo tunayo leo ni kufunguliwa kwa udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Dirisha hili au awamu hii ya kwanza ya waombaji wa shahada ya kwanza inaanza leo tarehe 15 mwezi wa 7 2025, na awamu ya kwanza itakuwa wazi mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Tunategemea kuwa na awamu kubwa mbili. Kwa hiyo leo tunafungua awamu ya kwanza ambayo itakamilika tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Baadaye itakuwa ni nafasi ya vyuo kuchakata, baadaye tutafungua awamu ya pili. Utaratibu wa maombi tuna makundi makubwa matatu. Tuna wale waombaji wenye sifa stahiki za kidato cha sita, na kundi la pili linalofuata ni waombaji wenye sifa stahiki za stashahada. Kundi la tatu ni waombaji wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ili waombaji waweze kuwa na taarifa sahihi, sehemu moja kubwa ni katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Wakiingia kwenye tovuti watakwenda moja kwa moja, watakuta pale chini wataona vitabu vya mwongozo wa udahili kwa shahada ya kwanza, na vitabu hivi viko viwili, vimeandikwa pale Admissions Guidebook, na kimoja ni kwenye wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita, cha pili ni wenye sifa zingine linganifu kama stashahada. Maelekezo mahususi watayapata kwenye vyuo ambavyo vimeruhusiwa kudahili kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Programu zilizoruhusiwa wataziona katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Maelekezo ya moja kwa moja watayapata katika tovuti za vyuo husika. Maombi yanatumwa moja kwa moja kwa njia ya kielektroniki na vyuo vyote vina utaratibu ambao umewekwa. Una utaratibu huu, wanayo madawati kwa ajili ya kuwasaidia waombaji. Endapo muombaji atapata changamoto ambazo zimeshindwa kutatuliwa na chuo, Tume ya Vyuo Vikuu iko wazi, anaweza kuwasiliana na Tume ya Vyuo Vikuu moja kwa moja na ataweza kupata maelezo ni namna gani anaweza kufanya. Maombi haya yanatumwa moja kwa moja kwenye chuo husika na yanatumwa kupitia akaunti ambayo muombaji atafungua katika mfumo wa kielektroniki wa chuo husika. Tunawasisitiza wale ambao wana vyeti vya kutoka katika mabaraza ya nje ya nchi kuwasilisha Baraza la Mitihani la Taifa. Lakini wale ambao wana sifa ambazo ni za stashahada au sifa zingine linganifu, wao wawasilishe katika Baraza la Elimu ya Ufundi. Kwa maana hii tunazungumzia NACTVET. Hili ni jambo muhimu sana kwa wale ambao wamepata sifa hizi kutoka mabaraza ambayo ni ya nje ya Tanzania. Wakati wa udahili unavyoendelea, zinaweza zikajitokeza programu nyingine ambazo zikaongezeka tofauti na zile zilizopo. Kwa hiyo ni vizuri wawe wanaingia katika tovuti za vyuo husika, lakini pia waingie katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu kuendelea kupata habari kwa jinsi ambavyo udahili utakuwa unaendelea. Nitoe tahadhari katika jambo kubwa kama hili la udahili. Ni vizuri kama nilivyosisitiza, waombaji wazingatie kuwasiliana na tume au kuwasiliana na vyuo husika. Katika vyuo vya elimu ya juu nchini hakuna mawakala katika udahili wake.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, vyuo vikuu kwa maendeleo, twende pamoja.